The Page.
Take yako ni ipi kama mtangazaji, kuona mtangazaji kama Mwijaku, especially unafanya kazi katika chombo kimoja, kumuita msanii kwamba ana tabia za kiprostitution maybe, kwako ni take ipi ambayo unaichukua?
Kwanza kiukweli, kwa nia njema kabisa, kumuomba mtu radhi, msamaha, sio dhambi, ni hekima. Mwijaku amemkosea Maua Sama akiwa kama mwanafamilia mwenzie, kwa sababu kumbuka Maua Sama ni zao la THT. Mwijaku ugali ambao leo anaupata huu ambao mnauona kama waandishi, kama wapenzi, sehemu ambapo anafanya kazi Clouds, bila Ruge asingepata hiyo nafasi. Kwa hiyo ni watu ambao tumezaliwa na mtu mmoja kuhakikisha kila mtu anapata mafanikio. Sasa leo hii unakuja kumuita tena mtoto wa kike, mtu kama Maua, bora hata wangekuwa hao wakina Amba sijui nani ambao ni wendazimu tu washaamua kwamba bwana sisi tunafanyaga tu mabalaa, hatuna time. Lakini mtu kama Maua Sama ni kama umemuonea tu kumwambia yeye malaya. Hivi mimi ndio niseme mwanamke wa Mwijaku malaya, Mwijaku atajisikiaje? Yaani wewe yule mwanamke wako uliokaa naye pale amehangaika, amechukua mikopo, amejenga lile gorofa pale, unajipakazia ni la kwako, malaya. Mwijaku atajisikiaje? Kwa nini atoke amuite Maua Sama malaya? Yaani ni kumkosea adabu dada ya watu, maskini ya Mungu. Alafu industry ina mambo mengi. Yeye mbona anakatika katika tumbo wazi, anaacha acha makalio huko. Hatusemi kama Mwijaku labda sio na nini na nini na vitu kama hivyo, tunaweka sawa ndugu yetu apate ugali basi. Yeye anafanya matukio mabaya mabovu ya hovyo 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 ya upumbavu ambao ukiyaona kabisa unasema hapa tuna Mwijaku kweli hapa au tuna Mwijaku jina? Hajarefti huyu kaka. Lakini tunastiri, tunaona bwana mtu anatafuta ugali. Sasa Maua anatafuta ugali, wewe leo hii unatoka unaenda kumwambia Maua malaya. Mwijaku nakuomba muombe radhi Maua, sio malaya.
The Page. Information is life.